Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari yao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea asante yake adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabushi kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotembea. Njia ikiwa pana, anaweza akaweka mistari yake isimame kwa mapana, au njia ikiwa ni nyembamba, basi atatembea kwa marefu. Na hapa ameunda umbo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha Tarabushi kimebadilisha uelekeo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoeleza awali, askari hawa walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo mwenzao alipopiga chafya walijua ni amri, wakafungua nguo na hatimaye wakafunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hao walikuwa hawakosei. Wakati wa pilika zake kiongozi anaangusha kofia na alichukua kofia askari ameivaa, anamuuliza kofia iko wapi? Alivyoonyeshwa hiyo umevaa wewe, hapa anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi ameivaa askari na kofia ya askari amevaa kiongozi.